Karibu sana katika vipindi vyetu vya dalili zinazoonyesha usaliti katika mahusiano, na hii ni sehemu ya 7. Karibu sana, tuendelee na vipindi vyetu, na kama wewe ni mgeni basi bonyeza subscribe ili ujiunge nasi, uendelee kuwa pamoja nasi katika vipindi ambavyo tutakuwa tukivituma kila siku. Hakika hautajutia kabisa kujifunza nasi. Healthy Life to You. Hebu tuendelee sasa na hii sehemu ya 7. Sehemu ya 7 kuhusiana na dalili ambazo zinaonyesha usaliti katika mahusiano, na ukiona hii dalili ujue kabisa kwamba pengine unasalitiwa. Si wote, lakini hii ni dalili tu, ni dalili. Ni hataki uguse simu yake. Pengine mwanzo wakati mnaingia katika mahusiano mlikuwa mnaruhusiana kushika simu, nashika simu, naangalia, unaweza ukasave namba yake, unaweza ukasave namba yako kwa namna unavyotaka wewe, yani no limitations, no limitation, unashika tu simu vizuri. Lakini baada ya muda kidogo mnavyokuwa mnaendelea, anakuwa hataki uguse simu yake, na pengine anakuwa anailinda sana simu yake, hataki kuiacha ovyo ovyo. Unatakiwa ujue kabisa kwamba pale inawezekana kuna dalili fulani ambayo hataki ufahamu kinachoendelea kuhusiana na simu yake, na hapo utagundua kwamba pengine kuna watu wanamwadmire sana, kuna watu wanamfuata sana, kuna mtu anataka kumhamishia hisia badala ya kwako, basi hisia zihame kutoka kwako ziende kwa huyo mtu, au anatoka naye kabisa. Na sio tu kutokuruhusu kugusa simu, lakini pengine pia unaweza ukaja ukabaini namba alizonazo hazijaseviwa. Na psychologically wanawake wana uwezo wa kukalili, wana uwezo wa kuwa multipurpose katika fikra zao. Wanaweza wakawa multipurpose sana. Anaweza akawa anafua nguo huku anaangalia movie na anaielewa movie, lakini pia anaosha mtoto pembeni kamwacha kwenye beseni la maji, lakini pia huku anapika pembeni. Mwanamke ana uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo pia ana uwezo wa kukalili namba za watu nyingi tofauti na wanaume. Kwa hiyo anaweza pia akawa hajasevu majina, hajasevu namba za watu, ila kila namba inayopigwa ni ngeni, yeye anafahamu. Au anaweza kasevu namba lakini akasevu tofauti tofauti, akasevu majina ambayo ni tofauti, usigundue. Anaweza kasevu majina ya kiume, kumbe ni dada kabisa. No, anaweza kasevu majina ya unashangaa anasevu namba za watu majina kama ya marafiki zake. Unakuta amemsevu shoga yangu, kumbe ni janaume. Umeona? Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana unapogundua dalili kama hiyo, basi unatakiwa ujue kabisa kwamba kuna kitu. Na ukishaanza kuona dalili hiyo, basi hautakiwi kupanic, hautakiwi kuchukulia jambo kwamba ni kiuzito sana. Be calm, train your mind to be calm. Unatakiwa uwe mtulivu, fanya research ya kujiridhisha ili ubaini kwamba ni ukweli au sio ukweli, ili uweze kupata sasa namna ya kuweza kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Kama inaweza ikawa changamoto pia kuchukua maamuzi, basi usiache kabisa kumshirikisha mtu ambaye unamwamini sana, rafiki yako sana unayemwamini. Anaweza akawa ni rafiki yako au mtu unayemwamini sana, lakini pia anaweza akawa ni mwanasaikolojia au counselor, atakusaidia. Na usiache kushare ujumbe huu kwa mwenzi wako, usiache kushare ujumbe huu kwa ndugu yako, rafiki, lakini pia mtu unayeona kabisa kwamba huu ujumbe unamuhusu, unaweza ukashare ili aweze kupata na yeye lesson hii. Lakini pia usiache kucomment, kusubscribe kama wewe ni mgeni, ili tuendelee kujifunza pamoja. Na hivi ni vipindi ambavyo tunaendelea kuvituma kila siku, ni dalili kuhusiana na masuala ya usaliti katika mahusiano. Endelea kuwa pamoja nasi. Healthy Life to You.